Naenda samahani, naongea na nani?
Bwana, unaongea na mwandishi kutoka kwenye YouTube channel ya Nyundo TV, na kuna baadhi ya taarifa fulani hivi ningetamani kushare na wewe ama kukuuliza vile ambavyo unafahamu kuhusiana na mambo fulani fulani hivi. Bila shaka kama utaweza kuniruhusu tunaweza tukapiga stori zaidi.
Bila shaka unaweza kuongea.
Naam, bwana, nafahamu ya kwamba wewe ni moja ya watu ama rafiki wa karibu sana wa Paula. Hapa namzungumzia Paula Kajala, ni mtoto pekee ambaye amezaliwa na Kajala, mmoja kati ya wanawake ambao washafanya makubwa sana kwenye tasnia ya filamu na video vixen na vitu kama hivyo. Bila shaka nafahamu wewe ni mtu wa karibu wa Paula, nikasema kuna taarifa niweze kukuuliza vile ambavyo wewe unafahamu. Kuna baadhi ya picha imetrendi ikionekana kwamba Paula yupo na mama yake ambaye ni Kajala, wamemshika mtoto. Nikasema nikupigie wewe ukiwa kama rafiki wa karibu sana wa Paula, naomba unijuze chochote ambacho nafahamu kuhusiana na hii picha. Karibu.
Yaani waandishi wa habari, yaani sijui nisemeje, mnapenda sana kuhoji vitu ambavyo havipo, yaani na hata kama vipo mngesubiria wenyewe kwanza waeke wazi kila kitu, kwa sababu ni wenyewe ni watu wahusika. Kuna mama na kuna binti na kuna mwanaume mume wake Paula ambaye ni boyfriend wake. Kwa hiyo mngesubiria kwanza waweke wazi kama kweli wana mtoto au la hawana. Ila pia mnajua MARIOO hapendi kuweka sana mambo yake wazi kuhusu mahusiano yake na mambo yake ya kifamilia. Zaidi ni kazi yake ndiye anapenda kuzi.
Wajuaji wamejaribu kuunganisha doti mara baada ya kuweza kuona hii picha, wamesema kitendo cha Paula kuweza kupiga picha na mama yake wakiwa wamemshika mtoto huenda ikawa tayari ameshajifungua. Tunafahamu hivi karibuni Paula alikuwa na ujauzito wa MARIOO. Wewe ni moja ya watu wa karibu sana wa Paula, unaweza ukatugia walau jibu moja tu kwamba ameshajifungua au bado, kwa sababu nafahamu washabiki wa Paula, washabiki wa MARIOO bila shaka wangetamani wafahamu nini ambacho kinaendelea kwenye ujauzito huu, tayari wameshapata kichanga ama bado?
Kama nilivyokuambia mwanzo, mnabidi msubirie majibu kwa wahusika wawili, mwanaume na mwanamke. Siwezi nikaongelea kuhusu majibu yake. Kama nyinyi waandishi wa habari mlisema na mimba, sasa hivi mmesema amejifungua, labda kweli Mungu kamjalia, mashallah, amejifungua mtoto. Kwa hiyo subirini, mtaambiwa kama kajifungua mtoto wa kike wa kiume. Subirini, vyote mtaambiwa na vyote vitanani, hamna kitu kinachojificha. Kama ana mtoto mtaambiwa.
Lakini wewe hiyo picha umeiona ama hujaiona?
Picha hiyo nimeiona na sio leo la jana, ni muda kidogo ilipigwa picha.
Ah, sio ya hivi karibuni,
Picha sio hivi karibuni, ilipigwa inakaribia zaidi ya miezi kadhaa.
au ndo tuseme kwamba ni miongoni mwa picha ambazo zimevuja, labda wenyewe hawajapanga kutoa, lakini imevuja, ndo tayari mambo.
Picha hiyo haijavuja na aliposti Kajala muda kidogo na kaja akaposti Paula ambayo inakaribia miezi kama sikosei something kama miezi 6 7 hivi hiyo picha ilivyopostiwa, kwa sababu sio picha, tuseme sio picha mpya, ni ya muda kidogo.
Na huyu mtoto ni wa kike ama wa kiume ambaye ameshikwa hapa na Kajala sambamba na Paula?
Kwani unaonaje?
Kawaida mtoto anapokuwa mdogo ni ngumu kumtambua kama ni wa kike ama wa kiume, lakini kwa sababu nafahamu wewe ni moja ya watu wa karibu wa Paula, utakuwa unajua chochote kuhusiana na huyu mtoto ambaye ameshikwa hapa. Nijuze, bila shaka washabiki wa Paula, washabiki wa Kajala, washabiki wa MARIOO wangependa kufahamu ni mtoto gani huyu ambaye ameshikwa ama amepakatwa hapa au amebebwa na Kajala sambamba na Paula, ni wa kike ama wa kiume huyu?
Labda tuseme kwa upande wa mama au upande wa baba atakuwa kipenzi cha baba wa kike, upande wa mama itakuwa kipenzi cha kiume. Kwa hiyo tuachie watazamaji wajibu hilo swali.
Lakini na wewe jinsi ambavyo unamfahamu Paula, unahisi kipenzi chake ama matarajio yake ama mtoto wa jinsia gani ambaye anatamani kuwa naye ama kumpata kwa huu ujauzito ambao alikuwa nao, wa kike ama wa kiume?
Okay, nimekwambia mimi sijui hayo mnaosema kama Paula ni mjamzito kashajifungua. Hamna mtu yote anachagua mtoto. Mtoto yoyote akija wa kike inshallah tutampokea, akija kiume inshallah tutampokea. Kwa hiyo vyote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Nilijaribu kutembelea kunako Insta story ya Paula jana, aliweza kuposti kichanga, yani kama ni mdoli kunako Instagram yake Insta story, kitoto kidogo kichanga, lakini Si hafanani na huyu ambaye ameshikwa. Labda kwa wewe ambaye ni mtu wa karibu unaweza ukasema kwamba hii inaashiria nini? Paula tayari ameshajifungua ndio maana akaposti ile picha, ama Paula anatarajia, ama Paula anatamani. Kwa nini ameposti ile video ya mtoto mdogo, mtoto mchanga?
Samani, nikuulize swali.
Yes, niulize.
Wewe ushaonaga sikukuu kuku anasherehekea kuchinjwa?
Una maana gani hapo?
Ina maana hamna mtu anayesherehekea, na kama ni mtu mjamzito na ana mtoto, hivyo vitu havijifungi, hawezi kuweka kila kitu wazi. Kitajulikana mkifika muda mwafaka, itajulikana tu kama ana mtoto na kila mta, yani tuseme na mashabiki zake na yani always watajua yeye ni mama tayari, ila kwa sasa hivi no comment.
Na muda mrefu Paula hajaposti picha yoyote kunako Instagram yake. Tatizo nini? Ama ndo anahofia mimba yake isionekane, imeshakuwa kubwa?
Napenda
Au MARIOO anamzuia, ama mama yake Kajala anamzuia?
ukipata mtu ambaye anaeleweka kwenye mahusiano, ukipata mtu ambaye unampenda afu anakuheshimu, anakurespect, basi na wewe unabudi kumrespect, kumheshimu na kila kitu anachokipenda yeye.
Hivi kitendo cha Paula kubeba ujauzito wa MARIOO maana yake amemuelewa sana kuliko wanaume wote ambao wamewahi kudate nao, eh? Namaanisha mtu kama Rayvanny hapa kutakuwa na skendo ya Harmonize, kwa maana kwamba Paula amemuelewa sana MARIOO ndio maana amekubali kuzaa naye. Eti kweli?
Siku zote kuku atahangaika sana, lakini anajua kwenye kiota chake ni wapi. Atarudi bandani kwake na ataendelea kuishi pale, ndo mwisho wake, na alipopenda ndo pale, na yeye mwenyewe kwa mtazamo wake pale ndo kamuelewa, ndo moyo wake ulipofikia.
Kwa nataka kuniambia kwamba penzi la Paula kwa MARIOO na maana ndo mwisho, kama ni ileli maana yake imeshafikia Kigoma, Paula ageuze apindui kwa MARIOO.
Aswana kafika kwa shemeji yetu MARIOO mtumpaji.
Tutarajie ndoa hivi karibuni, mara Ramadhani inakaribia hii.
Vyote ni tuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndoa pia ni jambo la heri.
Lakini kuna mipango yote ambayo wewe umeshasikia labda MARIOO ameshaifanya kwenda kwa wazazi wa Paula kwa ajili ya kufanya nusra, kwa maana kwamba kwa ajili ya kutaka kumuoa Paula,
Hiyo ni mipango ya familia na ni siri ya familia pia.
lakini unatamani itokee siku labda MARIOO anamuoa Paula kwa wewe kama wewe,
Ya, natamani wafunge ndoa, waishi kama mke na mume.
na akitokea unahisi wale wapambe wale ambao wanasema kwamba penzi lao halifiki popote. Kuna watu walisema kwamba hata Disemba haifiki, lakini Disemba imefika, imegeuka na sasa ni 2024. Unahisi sura zao wataiweka wapi mara baada ya MARIOO kutangaza nia na kuweza kumuoa Paula?
Siku zote mchoyo hachagui pa kuangia, kwa hiyo kila mtu ataongea maneno yake anayoyataka. Hawezi mtu kusema mahusiano ya mtu fulani hayafiki mahali kokote bla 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 nyingi, lakini Mungu ndiye anayejua mahusiano ya mtu huyu atafika mahali. Kwa kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu na wana makusudio yao, basi mahusiano yao yatafika zaidi ya pale.